Katika hii safari, amenitia nguvu kwamba niendelee. Biblia inasema kwamba we have a cloud of witnesses. The cloud of witnesses huwa wanatu encourage. Wakati wanaona ninaanza kuzembea zembea, wanasema, "Ah, ah, Flora, amka, amka uendelee, safari ni bado ni mrefu." Nikawa nashiriki na wengine nikawaambia, na mbinguni bado ni mbali, mwendo bado ni mbali. So lazima tujikaze, si ndio? So lazima tujikaze katika hii safari. Tukasema kwamba njiani kuna visiki, saa zingine unatembea unagongwa, njiani kuna mabonde, kuna milima, njiani saa zingine kuna ukame, lakini Biblia inasema even in a sun-scorched land God is able to provide. Bwana asifiwe. So yeye ni Mungu mwaminifu na tumekuja manifest ama kutiana moyo, kutiana joto ya kwamba Roho wa Mungu ataweza ku increase our faith hata tunapoendelea katika trust the truth of God. We shall be able to focus, we shall be able to pursue and even conquer that which legally belongs to us. Bwana asifiwe. Wakati Israeli walikuwa wanatoka kule Misri, they came out very rich. Walitoka wakiwa Misri waliweza kuwapatia the gold, the silver, kila kitu. They went wakiwa matajiri. Na sisi wakati tumetoka katika dhambi, lazima tutoke. That's why we have to fight warfare. Lazima tuingie in warfare ili tukaweze kureign, tukaweze kudominate, tukaweze kuwa bearers of God, tukaweze kuwa with the gold and the silver ambayo Mungu wetu tukaweze kumanifest the Last Sunday tulikuwa tunashiriki kuhusu the secrets and mysteries of the kingdom of God. Tulisema mambo kadhaa kadhaa. Ningependa tuendelee kidogo kwa sababu ya hilo somo. Na leo tutajifunza kuhusu the truth about the sacred place in a believer's life. Truth ama ukweli kuhusu mahali pa siri pa muamini ama muumini. The truth about the sacred place in a believer's life. Number one, the sacred place is the place of quietness and meditation. Mahali ambapo ni pasiri ni mahali ambapo ni pa quietness and meditation. Mahali ambapo kuna utulivu, mahali ambapo una meditate kwa matendo makuu ambayo Mungu ameweza kufanyia, mahali ambapo una meditate kuhusu ile neno la Mungu, you meditate kuhusu ahadi ambazo Mungu ameweza kutupatia. Tutasoma kitabu cha Isaya. Isaya sema hivi. Repentance and rest is your salvation. In quietness and trust is your strength. But you would have none of this. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba repentance and rest is your salvation. Wakati ambapo tunakiri, tunatubu, na katika pumziko, hapo ndipo wokovu wetu unapatikana. And in quietness and trust. Wakati ambapo tunaenda mahali palipotulia, in quietness, na tuendelee kuwa na ile trust, kuendelea kushikilia yale ambayo Mungu amesema katika hapo ndipo tunapata nguvu zetu. In returning to rest, referring to relief from work ama activity. Wakati ambapo tumekuwa na shughuli nyingi, tumekuwa na tunapita mabonde, tunakuwa na usumbufu mwingi, lakini when we find this sacred place, tunarudi in that quiet place, place of meditation, we find relief. Labda tumekuwa na kazi ama tumekuwa na activity ambazo zimekuwa zinatuchukua Kuwa the whole day ama the whole week. But when you come back to your sacred place, you get your rest. In quietness, tuna refer pia absence of sound, absence of disturbance, absence of distraction. You just want to be silent. You just want to be quiet in the presence of God. Sio ile quiet haufanyi chochote, but you are quiet in his presence. You are quiet while meditating. It's being calm or silent or being still. It is where we draw our strength. It's where we also draw our confidence. Confidence is having self-assurance, having a firm trust, a belief and faith in God. Hiyo ndio nimepata kama confidence, ya kwamba it's having self-assurance, having a firm trust. Self-assurance, unasema hata kama itachelewa, that which God has promised, but I know ya kwamba Mungu ni mwaminifu, atatenda. Biblia inasema kwamba in the fullness of time he makes everything beautiful. In the fullness of time, lazima huo muda uwadie ili kwamba hayo mambo ambayo unapitia kaweze kuwa beautiful. Bwana Yesu asifiwe. In confidence we have our trust, we have our belief and faith in God. And also in a quiet place is a spiritual environment that has every revelation, miracle and empowerment. Mahali ambapo pametulia, mahali ambapo pana encouragement. It's a spiritual environment. Na hii spiritual environment haikuji tu, inatugharimu pia sisi kuanza ku cultivate this quiet place, cultivate. Like mara mingi saa zingine najua sisi wote tuko na our own quiet place. You have a place mahali ukiwa pale na Yesu na Roho wa Mungu, mambo yako yanakuwa mazuri. You can even hear from God. At times the quiet place is just in the house of God. You come in the quiet place, you come to meditate. At times not just coming kuomba, ndio kuomba ni nzuri, but you just sit in his presence. Hapa ni mahali ambapo tunapata pia miujiza yetu, mahali ambapo tunatiwa nguvu na tunaendelea na safari. Hatuoni kuchoka, maanake tumekuwa kule nje tukifanya mambo ya kule nje, our basic needs tumekuwa but we come back again in quietness, in return to our place of rest, to our place of quietness, we find refreshment, tunapata fulfillment, tunapata kutiwa nguvu, tunapata kuwa encouraged. Bwana Yesu asifiwe. Another place ni the place of learning, perceiving and inquiring. We said about the quiet ama the sacred place is a place of learning, perceiving and inquiring. Kwamba ni mahali ambapo unajifunza, mahali ambapo una perceive, na mahali pia you are inquiring. You are inquiring. Okay, kuna neno lingine ya Kiswahili imeniaposa. It's a place of learning, mahali pa kujifunza, mahali pa kuperceive, kuwa na mtazamo. Ni mahali pia pa kuinquire, mahali pa kuulizia. Tusome hiyo in Exodus 33. Kutoka Now Moses used to take a tent and pitch it outside the camp some distance away, calling it the tent of meeting. Anyone inquiring of the Lord would go to the tent of meeting outside the camp. And whenever Moses went out to the tent, all the people rose and stood at the entrance to their tents, watching Moses until he entered the tent meeting. Ya kwamba Musa aliweza kutengeneza, alipitch tent yake outside the camp, some distance away. Anyone inquiring of the Lord would go to the tent of meeting outside the camp.
Walikuwa na kambi yao ambao walikuwa wanaishi, lakini the tent ya Mungu akaweza kuipitch mbali kidogo. And so kila wakati Musa alipokuwa anatoka akienda, watu wote katika tent zao wangeliweza kutoka na wamwangalie akienda. And so in their minds walikuwa naona Moses anaenda kuinquire in that tent, anaenda kuuliza Mungu, anaenda kusikiza Mungu. It is a place of seeking the face of God continually. Ni mahali ambapo unaweza enda, you seek God continually. It is a place of learning how to maintain the grace of dwelling in the presence of God. Ni mahali ambapo unaenda ama utakuwa learning how to maintain the grace of dwelling in the presence. Unajifundisha jinsi ya ku maintain the grace of God, jinsi ya ku maintain dwelling in the presence of God. At times we dwell for a short time and then tunapotea, tunasahau tunakuanga na our sacred place, tunasahau tunakuanga na mahali ambapo tumekubaliana na Mungu, hapa ndipo mahali petu pa kukutana. Angalia Israeli, hawangeweza kukutana mahali pengine, but iligharimu Musa kutengeneza the tent of the meeting. So watu wote wakati Mungu alitaka kuongea nao waliweza kwenda kule. But mara mingi ilikuwa ni Musa alikuwa anatoka kwa tenti yake anaenda kwa the tent of the meeting, kusikiza sauti ya Mungu, kujifunza mashauri ya Mungu, kuweza kuelewa ama kuinquire Mungu anasema nini kwa na hapo ndipo pia wakati wingu liliweza kuinuka, basi Israeli wote walijua ya kwamba ni wakati wa they knew kabisa kabisa, wingu likiinuka, basi ni wakati wanajiandaa na wanatoka katika tenti zao, wanaendelea na safari. Tusome pia Jeremiah 23 verse 18. Jeremiah 23:18. But which of them has stood in the counsel of the Lord to see or to hear his word? Who has listened and heard his word? Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah anauliza kwamba which of them has stood in the counsel of the Lord? Counsel of the Lord ni mahali ambapo the counsel, Mungu anakutana na the council ambayo iko mbinguni, na vile Isaya anasema in Isaiah 1:18, John, that is where Mungu anapatikana. We can negotiate in this place tukiwa na Mungu. In the council of God tunaweza kureason out na Mungu, tumwambie tunataka hii, hii wacha ibaki kwanza, hii tufanyie hivi, tufanyie hivi, because anasema tukuje kwake tusemezane. Tunamwambia yale mambo ambayo sisi tunaona, tunamwambia na hii nchi mbona inaenda hivi, then he gives us an answer, anatupatia. At times even in the learning and in the inquiry, God will always give direction, God will always give instruction kuhusu yale mambo yanahitajika yakaweze kutendeka. It is a place of learning to hear, to perceive and to mark his words. Nilikuwa napata kwamba to hear is to be told. Wakati ambapo unasikia umeambiwa. Wakati ambapo una perceive is to attain awareness ama understanding. Wakati you perceive, unapata, you attain awareness, you are aware kitu fulani kimefanyika, and then also you understand kwamba mambo yanaenda hivi na hivi. Pia nikapata it is to mark, to mark is to get the exactness, to get the exactness. Katika hii place, this sacred place of learning, perceiving and inquiring, we also mark the word of God. Mambo ambayo Mungu anatupatia. Wakati ambapo umeinquire of him, Mungu anakuambia utafika mbele, you go to the right, you go to the left, you turn around. So we mark the ambazo Mungu anasema katika maisha yetu. Mara mingi huwa tunasoma vile Mungu alikuwa anaambia pia Musa how to construct the tabernacle. Alimpatia mpaka measurement. Alimpatia pia Noah jinsi ya kutengeneza the safina. Anampea the exact measurement. Anapatia Israeli hata jinsi ya kuinua madhabahu. So in this place of inquiry, we mark those words. It is a place of learning to wait upon God so as to have all the details required. We get all the details. Get all the details. Uzuri ni kwamba if we do according to the word of God, if we mark the words of God ambazo ametuzungumzia in this sacred place, then we are more than conquerors. Hatutashinda. Because we are doing it according to his will, according to his mind. In other words, in this waiting place ya kusikia, ya kujifunza, kuperceive, we receive the mind. Tunapata mawazo ya Mungu. Mungu anataka kufanya nini? We understand, we be aware chanzo cha hili jambo kilianza namna gani. So it's a place ambayo as believers we desire tukaweze kuwa na nafasi ya kuweza kujifunza, kuperceive na pia kuinquire of the Lord. Another truth about the sacred place ni kwamba ni mahali of weeping. It is a place of weeping. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema last Sunday kwamba Jeremiah anaitwangwa the prophet, the weeping prophet. Jeremiah alikuwa analilia Israeli because ya dhambi za Israeli. Na kweli ukisoma katika hicho kitabu chote utapata Jeremiah kweli alikuwa analia. Let's read Jeremiah 13 verse 17. Jeremiah 13:17 inasema hivi. Jeremiah 13:17. But if you do not listen, I will weep in secret. Because of your pride, my eyes will weep bitterly, overflowing with tears, because the Lord's flock will be taken captive. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah akaambia Israeli, kwa sababu kulikuwa na hatari ya wao kuchukuliwa mateka kule Babylon. Akaambia, kama hamtasikia, basi mimi Jeremiah nitalia in my sacred place kwa sababu ya kiburi chenyu. Macho yangu yatajawa na will weep bitterly, overflowing with tears, because the Lord's flock will be taken captive. Bwana Yesu asifiwe. The weeping place, the sacred place. The tears of believers are very powerful, but not in a public place. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza lia in public, but when you go to the sacred place, unaweza lia yote mpaka ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Hebrews 5:7. Kabla tuende kwa Hebrews, tusome Matthew 26. Matthew 26, verse 36 to 44. Inaongelea kuhusu Gethsemane. Then Jesus went with his disciples to a place called Gethsemane, and he said to them, "Sit here while I go over there and pray." He took Peter and the two sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me." Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will." Then he returned to his disciples and found them Could you men not keep watch with me for 1 hour? He asked Peter. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak. He went away a second time and prayed, My Father, if it's not possible for this cup to be taken away, unless I drink it, may your will be done. When he came back, he again found them sleeping, because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. Then he returned to the disciples and said to them, Are you still sleeping and resting? Look, the hour is near, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo ambalo linatupatia moyo wa Yesu wakati ambapo alikuwa anaenda kufulfill his purposes ama his purpose here on earth. Biblia inasema kwamba Yesu akaenda na wanafunzi wake pale Gethsemane, akawaambia mkae hapa na nasi twende mlimani kwenda kuomba. Wakati alipoondoka kwenda, akamchukua Peter pamoja na wana wawili wa Zebedayo, wakaenda hatua mbele. Na pia katika hiyo hatua walifika, pia hapo mbele anawaambia, nyinyi bakini hapa mkiomba, mimi niende mbele. Kuna some steps ambazo Yesu alikuwa anafanya. One, anaenda na wao wote, anafika mahali anawaambia muombe, kesheni mkiomba, anawawacha hapo. And then anaambia Peter na the two sons of Zebedee wanaenda hatua mbele kidogo. So there are three. Wanaenda hiyo hatua kidogo, and then pia Yesu anasema, this is my time, it is me who knows where the shoe is pinching. Anawawacha pale, anawaambia ombeni. Yesu anaenda a little bit further. Na hapo ndipo anaanguka kifudifudi na moyo wake unaanza kulia, unasononeka ndani yake. That's why tunasema the tears of a believer, they are very precious in the sacred place. Even in the public ni sawa. But when you go to the sacred place, na that grace ya kulia, ninasema the grace ya kulia because Jeremiah, the same Jeremiah anasema, call for me the wailing women. Which means kuna watu katika yetu wanatakiwa wawe the wailing people, watu wa kulia, watu wa kuomboleza. Na pia Jeremiah anasema tufunze wana wetu, our daughters, jinsi ya kuomboleza. Wakati mwingine it's not just about talking and praying. Wakati mwingine it's just going before God in our sacred place. Kulia. Ukisoma katika nakala zingine, sijui kama ni King James ama Amplified, inasema Yesu aliweza kulia with loud cries kutoka ndani ya moyo wake. Aliweza kulia because of ile kazi ya msalaba ambayo ilikuwa pale inamngoja Yesu. Ndiposa Yesu akakuja na wanafunzi, anasonga mbele kidogo, anasema, sio mimi na wanafunzi. Anaenda mbele na Peter na John na James. Anakumbuka. It's not about James and John, it's about Jesus. And so he decides yeye mwenyewe kwenda to call him with loud cry. Bwana Yesu asifiwe. In Hebrews 5:7, Waebrania 5:7. Hebrews 5:7 inasema hivi. During the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with loud cries and tears to the one who could save him from death. He offered prayers and petitions with loud cries and tears to the one who could save him from death. That's why aliachana na kina Peter and John and James. Akasema, it's all about me. Ndiposa akaenda mbele peke yake na akaanza kulia in that sacred place with loud cries and tears to the one who could save him. Our sacred place, pale ambapo we weep, It's like mama wakati wa uchungu wake anajipelekanga yeye mwenyewe kwa hospitali, hata labda aulizi maternity iko wapi. Huyo nasi labda anampatanga tu yeye hapo, hata labda anampata hapo kwa kitanda, because anajua this is a delicate time. Time ni mimi na Mungu, and so she's there. Aletewe daktari Mjapanese, aletewe daktari Mluhya, aletewe daktari Mbaba, aletewe daktari mfupi, mweupe. The mother is there. Na huyu mama hata kataa sema, the time is the baby is coming. So ata weep with the loud cries, atafanya hizo vitu vyote, but the doctor is there, the midwife is there. So this mama, she's there. A preacher akasema, naked before the Lord. We come naked. Tunamwambia wakati ambapo tulikuwa katika hiyo conference, huyo mama niliona aliniongelea vibaya na moyo wangu kasononeka. Yesu, I come with my heavy heart. You come to God with that heart. You tell him the truth. Amwambia tulikosana mama mchungaji, na ni mimi ninaona nilimkosea. You come to God the way you are, jinsi vile wewe unasikia moyo wako. Hakuna vile utamficha, because he is the one who searches the heart. He knows everything in our hearts. Na hatuwezi kumficha. We just come na ile uzito ambao, and that's the place we can cry. We can weep because of our generation. We can weep because of our families. We can weep kwa sababu ya hata makosa yetu, because we are not yet perfect. We can weep kwa sababu ya wale watu wanapotea. We can weep kwa sababu ya wale watu ambao adui bado amewafunga katika magereza, wamekuwa mawindo, na hao watu labda ni ndugu zetu, ni dada zetu. We go there with that heavy heart. Wakati mwingine, even as we come to pray, naweza ambia Pastor Vivian, vile unaenda kuomba, niombee. Hata yeye ataitika, yeye tutakuombea. But Pastor Vivian doesn't know what is pinching me. Hata kama anajua, hana ile kiwango that thing. Ni kiwango gani I'm still in the process being made whole. Ni kiwango gani moyo wangu uko na uzito. We go there ourselves. Katika hiyo hali ambayo tumejipata. Wanasemanga machozi ya chairman inaingia ndani. Hata hiyo machozi kama inaingia ndani, I pray kwa jina la Yesu kwamba hiyo machozi, one time Mungu atakuweka kwa kona, you will weep. If not for the children, if not for the church, if not for the family, if not for the nation, hata kwa ajili ya wokovu. Because Jesus himself is our aliweza kulia to the only one who could save him from death. Mpaka anasema kwamba if it is your will, hiki kikombe kaweze kuondolewa. Not as I will, but your will be done. Yesu alikuwa ameona huo uzito, hiyo safari ya kwenda mpaka msalabani kwa sababu ya kuokoa ulimwengu. Ndiposa ukisoma in one of the Gospels anasema the spirit is willing, but the body, the flesh is weak. The spirit is willing to groan. The spirit is willing kwenda kufulfill the purposes ambazo Mungu ameweka. But the flesh inakwambia wacha itafanya. The flesh inakwambia Yesu mwenyewe atawaokoa tu. The flesh inakwambia wewe kaa tu na ule wokovu ambao. But the spirit, because we are seeing, tunaona wengi wakiangamia, tunaona wengi ambao adui amewateka nyara, amewaweka katika vifungo wengine vya dini. Mchungaji akawa anatuambia kuhusu kanisa letu kule Mombasa, kwa sababu ya mavazi. Tunaweza kuwa it's a place of weeping. It's a place we mwenyewe ndio unajua ule uzito ambao uko nao. It's a place ambapo you may want to be alone na ukae pale. Time will not matter. Wakati hautakuwa wa kuhesabu kwako, but you want to be there. And when you are in that place, it's until usikie that burden imekuwa lifted, ndio utaona umeanza kupata unafuu. Bwana Yesu asifiwe. Another truth about the sacred place is a place of opening and rendering our hearts. Mahali pa kujifungua na kuachilia mioyo yetu, kama vile Joel anasema in Joel 2 verse 12 and 13. Yoeli 2. Yoeli 2. Yoeli 2:12. Even now, declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning. Rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and he relents from sending calamity. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo we go to rend our hearts. To render is mioyo yetu tunaiachilia kwake Mungu. Mioyo yetu inayeyuka, mioyo yetu inakuwa miepesi, ina submit to the will of God. It's a place to give in acknowledgement of dependence. Ni mahali ambapo tunasema, Bwana, usipokuja nitakaa hapa. Bwana asifiwe. It's a place ya acknowledge ya kwamba Bwana, ni kwako ninategemea. It is the public place, I mean the public place is limited place of a believer in opening himself. Mahali ambapo labda ni kwa umati, you may not open up yourself to the fullness. But in that sacred place, mahali ambapo umetenga, opening and rendering our hearts, it's easy to open your heart. It's easy kuambia Mungu jinsi moyo wako ulivyo. Kumbuka kwamba ni yeye Mungu ambaye anachunguza na anajua hata the hidden works in our hearts, hata mawazo yetu, hata nia zetu. Yeye Mungu ndiye anajua. And he wants us to come openly before him, tumwambie kwamba hii ndio inanisumbua ama hoja ya moyo wangu ni hii, katika jina la Yesu Kristo. So you find this place, we rend our hearts and not our garments, and pia we return to him in fasting and in weeping and mourning as we rend our hearts unto him. Anasema kwamba as we return to him, yeye he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love. Ya kwamba he relents from sending calamities. When we return to him, when we rend our hearts unto him, he is slow to anger. Ghadhabu yake juu yetu, juu ya kazi ya mikono yake haitakuwepo. Bwana mwenyewe ataiondoa, kwa sababu tumemrudia, tumemwaga mioyo yetu. Tunaweza amua tumwage mioyo yetu kwa sababu ya nchi yetu. God is very gracious. Mungu atatuondoa, ataondoa hiyo ghadhabu ya Mungu. Tunaweza mwaga mioyo yetu hata kwa sababu ya viongozi wetu. God is gracious, slow to anger, abounding in love. Biblia inasema kwamba he relents in sending calamities. Anapunguza ama anaacha kutuma calamities zikaweze kutendeka. Only when we rend our hearts. Jambo lingine about the truth of sacred place, it's a place of one-on-one encounter with God. Ni mahali ambapo tunakutana na Mungu wetu one on one. Most encounters utarealize kwamba zinaoccur in lonely places. Wakati mwingi wakati ambapo uko peke yako ama you are in your sacred place, most Two maid servants and his 11 sons and crossed the ford of the Jordan. After he had sent them across the stream, he sent them over all his possessions. So Jacob was left alone, and the man wrestled with him till daybreak. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Yakobo, kwa sababu Yakobo tunajua habari zake, na akawa ameambiwa arudi kwa ndugu yake Esau. So usiku ule Yakobo akaweza kuamuka, akachukua wake wake wawili na wajakazi wake na wana wake, na akawavusha ng'ambo ya pili. Biblia inasema kwamba akachukua tena mifugo yake akavusha upande ule mwingine. And Jacob was left alone, akabaki peke yake. Hakuwa na msaidizi, alibaki peke yake. Biblia inasema and he wrestled with a man until daybreak. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alitaka awe yeye peke yake, asemezane na Mungu yeye peke yake, apigane vita vyake yeye peke yake, because yeye ndo alijua kile kilichokuwa kimetokea between yeye na ndugu yake Esau. So he was left alone. And he fought with this man until this man akaweza kumbariki. Jacob was left alone. It was when he was alone that he wrestled with the angel until akaweza kubarikiwa. So it's good once in a while just find your sacred place. Tamani uwe na your sacred place. Your sacred place mahali ambapo hakuna distraction, mahali ambapo unaweza kusikia sauti ya Mungu, mahali ambapo unaweza ambia jamii, ninaendako kusikiza Mungu. Inaweza kuwa tu hata within your compound, lakini hutaki distraction. You are there waiting upon the Lord. Then another, the last one quickly, it's a place of secrets. Ni mahali pa siri. The sacred place is a place of secrets. Missing the secrets of the kingdom is living in darkness and ignorance. Wakati ambapo tunakosa siri za ufalme ni kukaa katika giza na katika kutojua. Na these secrets are light, their wisdom and power for a believer. Na kwamba hizi siri ni mwangaza, ni hekima na nguvu za muumini. We need God's secrets to build our lives as believers. Tunahitaji hizi siri za Mungu ili tukaweze kujenga maisha yetu kama waumini, na pia tunahitaji hizi siri to advance the kingdom of God and also to counter the secrets of Satan. It is a hiding place to be sheltered from all attacks of Satan and wicked men. Ni mahali ambapo unaweza kujificha ama unaweza pata pumziko ama maficho kutokana na attacks za adui na wicked men. Tusome Psalms 91, Zaburi 91. Zaburi tunapenda kuisoma. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and fortress, my God in whom I trust. Katika this shelter of the Most High God, we get our refuge. And to save, He will save us from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you'll find refuge. Verse 5, in this sacred place, the hiding place, you will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. Bwana Yesu asifiwe. Pia ya mwisho, it is the richest place, mahali ambapo pako na utajiri. Isaiah 45 verse 3. I will give you riches stored up in sacred places. Na hizi hazina ama huu utajiri utaupata tu in that sacred place. The treasures, they are hidden there. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukisoma 1 Kings 19:18, wakati wa Elijah alipokuwa anatoroka na Elijah akaambia Mungu ya kwamba yeye ndiye amebaki peke yake kwa manabii, lakini Mungu anamwambia kwamba I have hidden. God told Elijah that there were 7,000 more in sacred place who had not bowed to Baal. Ya kwamba Mungu alikuwa amehifadhi ama amewaficha makuhani wake 7,000 ambao amewaficha mahali pasiri na hawajamnamia Baal. So katika mahali pasiri, hapo ndipo maficho yetu. Ni kana kwamba mahali pasiri tunaingia kwa barracks ya Mungu. Hapo ndipo ngome yetu, tunajificha pale. We take refuge there, we plan even our activities pale when we dwell in the sacred place. Na Mungu anatutetea, Mungu anatupigania, Mungu anatufanya tuwe zaidi ya washindi when we even fight our battles from the sacred place. Bwana Yesu. Baba, tunakushukuru, tunaliinua.